Bro, kisuko pale kuwa mtu mwenye utakuwa na kama unapenda changer habitude za mpya, ukuwe na habitude za mpya, jikaze ukuwe na habitude za mpya, uwe na habit za mpya, uchanger ile tabia yako ya zamani, ukuwe mtabia mzuri ya mpya. Na kama unapenda kuicreate, niko hapa hivi na hii livre, hii livre ita change maisha yako for good bro. Hii livre tangia nisome hivyo najisikia kila siku ifo nipartage juu na nisaidie, unasikia? Eh bwana, mimi ni Musa Akilimali. Kama uko pale jikaze like, comment na ushare na usubscribe kuzi kusipata ingine ma video zisiko size. Acha nikwambie hapa kwa hii video bro, changement kwa maisha yako, wewe kwa focus tu, utaona kila kitu kisitakuwa. Tunaenda how to create a good habit. Wanasema hapa mwa kitabu aye njo mtu ataweza jenga habitude ya mzuri. Unasikia, kujenga habitude ya mzuri. Shina kia loi ya kwanza, the first law, make it obvious. Unasikia, fanya ikue ya mzuri. Unasikia, shina sema hivi, fill out the habit of scorecard, write down your current habit to become aware of them. Unasikia, kama uko unapenda uko na habitude ya mzuri bro, isikuwe tu na kuishia tu mwakili pale kwa huko. Unasikia, kuwa na habitude, unasikia, kuwa na habitude pale, kamata biki, andika, usibakile tu na vitu mawazo tu mwakili, juu kawakia mwakili vepa itakie vapore inapotea na vinaishia pale, na kisha unarudia tena mzile habitude zako za mbele. Mais kama uko maeli unapenda uko unaanza piga push up, andika push up mpayama kuandika kusimu yako juu kukwe na kumbuka, sio utakuwa napiga. Kisha pena ki example ya pili, use implementation attention I will behavior at time in location. Maana kuwa na jikazo, kuwa na time na muda. Kama sasa unakuwa piga pompage asubuhi ni kila mko unakuwa naipiga asubuhi, kama ni masete, kama ni mawitere, ça dépend, kama ni madize, ça dépend na wewe na muda wako. Unasikia, ndio napiga at time in location, ndio ile location fasi yote, kama ni mshamba yako, kama ni kwenu, kama ni nje, unafaa na kia hivi 4 4 example ya ine, design your environment, make the cues of good habit behavior invisible. Maana angalia pale vile kwenu, unasikia pale kote huko huko, kama ni kwako, kama ni kwenu, ça dépend siku wewe ndio mwanayo, unasikia una design. Kama unapenda soma vitabu sami hivi, kwa natia vitabu kwa na kuzunguruka fasi yote. Acha nikuoneshe kwanza example yenye niko nayo hapa hivi. Unaona sasa mimi hapa mimi niko na hivi na Bible hii na niko inanizunguruka. Unasikia niko na vitabu, niko tu hiki kio peke me vitabu inakuwa vinanizunguruka fasi yote. Unafanya ile inakuwa visible fasi yote. Kisha nakia law ya pili, second law, make it attractive, fanye kuwe attirante, kuwe na kuattirer kukila au utakuwa tena unawaza unakuwa mimi napendaka push up, na kuwa mtu wa exercice, unaangalia hii ndio kitu napenda nikuwa unakuwa na kifaa kila siku kila siku. Napatia example ku push up, kama unapenda uko unajifunza 30 minutes kwa kujifunza lugha mpya kupitia YouTube, kupitia kwa unapenda uko kujifunza vitu uko positivity, sasa hii ma video hapa hivi juu kwele meilleure version de toi-même, unakuwa unajifunza ile 30 minutes, unafanya iko kitu iko attractive, kitu inavutia na kuvutia, maka utachungwa sema ukiona tu unajisikia bien, unasikia. Sa, the third law, loi ya tatu, make it easy, fanye kuwe kitu ya rahisi, yenye kusoma kuwe ni kitu ya rahisi. Kusoma page moja, kusoma page 10 ni kitu iko simple, kwa sababu mpaka uwaze tena mpaka ujisumbue, unafaa tu juu ni kitu ya rahisi. The fourth law, loi ya ine, Make it satisfying. Oh la la, fanya kitu maana kenye unatosheka nacho. Ndio maana nakwambia kwa unafanya kile kitu kiona unapenda, kile kitu kiona jinsi. Sasa mimi niko fanya video, juu video napenda fanya ma video na ndio maana nafanya hivi video juu ni kitu kenye napenda ninajisikia na kusoma malivre ni kitu kinapenda na kisha kwa mwadeni yangu na mimi naona kana ndafua fundisha watoto yangu jinsi ya kusoma juu kupitia malivre isha nilevere ma secret za mingi za monde, ma secret ya mingi ya binadamu. Njo ile njo maana naona pale jikaze kuwe kitu ya rahisi, kitu yenye unatosheka nayo yenye na uko uko mzuri na uko uko mbaya utakifanya, na uko hauna na uko uko utakifanya kitu kuwe iko satisfying. Sasa tunaenda hapa hivi sasa, how to break a bad habit bro. Hapa njo how to break a bad habit bro, jikaze uvunje saa zile tabia za zamani. Juu kama unapenda ukuwe na kitu kia mpya, ifuache kitu ya zamani, ama kitu ya zamani kisharibika ndio unaitilize kia mpya. Sasa vile vitu ya zamani yote haupendi tena fanya, angalia sasa ya kuvivunja. Verse of the one for the first law, law ya kwanza inasema hivi, make it invisible bro.
Kama ulikuwa unazoea ingia ku telefone yako unaangalia mapornographie, angalia zile masites zote, vuta maporno, unasikia? Nakupatia ile mfano, vuta, usikuwe naangalia, unasikia? Kama uko mtu mwenye ulikuwa unazoea, unasikia wewe unazoea iba kitu unakuwa unajitia mbali. Kama uko mtu mwenye saa kusoma wewe unaanza ingia kuma TikTok bro, kwa unajikaza saa kusoma, tia simu pembeni, anza soma livre yako, unaitupa kule pembeni, unasikia? Saa ya kucreate video, tia vitu pembeni, tia toka fasi ya distraction, fasi ya fuyo, anza create ile video yako, unasikia? Kama uko mtu mwenye haupendi fuyo, fanya ile kitu kuwe invisible, maana kisionekane, kisikuwa hata nafasi, unasikia? Pale utaona changement itakuwa. Sha tuende hivi hapa kwa exemple, nasema hivi: reduce exposure, remove the cues of your bad habit from your environment. Maana iko aye na kama unajikuta unapenda kula vya mubaya, unapenda kula vya masukari, unasikia, vya masoda, bitu ya kuletea santé. Kama unaona vile kwa unatia taka kitika pale, kakaroti pale, unasikia, ka orange juu iko na kuattirer kukula vya mzuri, vya mbaya vyote ubiondoe. Kama unapenda kufanya sport, uko na distraction na kio kuna lala lala na vitu vya mamiziki, unapenda saa ku media meditation to saa radio, tia mbali, funga kila kitu, médite. Kama unapenda ulale, ile saa kulale nenea bro, zimisha simu, zimisha TV, funga, maana usiwakia tele saa moja saa mbili, hakuna vitu uko naangalia, njo ulale mbio mbio, unasikia? Unatosha ile exposure, ile environnement. Kama unapenda uache pombe, unakuwa na acha kufréquenter fasi kwa wanaosha mapombe, quartier ya pombe. Kama uko nao na amo nda mwingine quartier hakuna pombe, marafiki wote wa pombe wote unaachana nao, na utaona gisi utachange. Kisha kia verse of the second law, loi ya pili inasema hivi: make it unattractive, maana kile yote kinakuvutiaka kifae maki kisikuvutie. Kila tu kwa mtu anakia, oh, twende tukunywe, anasema hapana, mimi sikunywake tena. Unasepo sikala hata wewe twende ya basi na wewe njoo sasa ya basi na wewe babu Kristo unaanza jitia hapo na basi na wewe sasa. Kumbe ushaona kama ni kitu washakwambia kwa mganga kitu kinaharibu santé yako, sasa utabakia na kitu tena, il faut kitoshe meme tentation za wengine down unaanguka, unasikia? Kisha tuenda ku loi ya tatu juu ya kuvunja habitude za mbaya. Inasema hivi: make it difficult, maana ifanye ikuwe vigumu kufanya kile kitu kya mbaya, kifanye kabisa kikuwe kigumu. Maana na mtu akia kwambia sasa vuta sigara, kama upendi na utevuta, unasikia, hata kwe ae maana kama baki unakifaa kitu maana na kukiona usikione, na ukiona tu kwa emotional okay, kama tu unasepa, unasikia? Version of the fourth law inasema hivi, maana loi ya ini kuvunja habitude za mbaya, make it unsatisfy, unasikia, fanye kuwe kitu yenye ya mubaya tena akikusatisfy tena, na ukunywa hata chupa tu unasikia ah bra no kichevu tu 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 tu, unasikia na hivi unakatupa kwanza kule kale ka cigarette. Changement na kwa maisha yako pale, utaona gisi kila kitu kitakuwa mzuri for good. Hiyo mimi nakwambia changement itakuwa maisha yako ukifuata njoo hizi hapa hivi, ukifuatilia tu mzuri bro, mimi nakutilia njoo hizi, ukifuatilia mzuri maisha yako yanabadilika for good, haiko hata bongo kweli, fact. Eh bwana, mimi ni Musa Akilimali, jikaze usubscribe na ucomment pale kusudi usipata mavideo zingine ziko saa hizi. Jikaze utie mahabitude za mzuri mbele, zile za mubaya fukuza, unasikia? Za mubaya fukuza maisha yako, utaona changement gisi itakuwa maisha yako pale vile. Eh bwana, hakuna kitu haijawahi tokea iye, mimi nakwambia. Unasikia, juu kuwa na tabia za mzuri kabisa, il faut na changer, il faut na changer zote za mbaya, Uzitoshe mulaini yako, uzitoshe kabisa. Njo ile wanasema reduce exposure, remove the cues of your bad habit from your environment. Maana toshe ile maexpose, ile gisi kwa jiexpose mu environnement yako, itoshe, itoshe, ifukuze juu uishi mzuri mwile environnement yako, tuna changement kisitakuwa pale. Iye mimi nakwambia utaona na utekubali na utashukuru Mungu. Nasema asante kwa gisi vigisi nilivyo, na kila kitu kinawezekana. Iwana kama una.